Falayatu lkarimatu, aya hii tukufu, manaatil halifa, imemzuia mwenye kuwapa, ala tarki jimai zaujatihi, juu ya kuacha kumwingilia mke wake, wa huwa qadirun, na hali ni mwenye kuweza, ala an yatajawaza fi dhalika, wa huwa qadirun, na yeye ni mwenye kuweza, an yatajawaza fi dhalika arba'ata ashhurin, kuepuka, yani kupitisha juu ya kuacha kufanya tendo hilo kwa mke wake, yani tendo la ndoa kwa miezi 4, kwamba imemzuia mwenye kuwapa juu ya kuacha kumwingilia mke wake na hali ya kuwa anaweza, imemzuia kupitisha miezi 4, liyulzama baadaha bijimaiha au bitalaqiha, ili baada ya hapo na mwanamke ndo atatakikana kwenda kushtaki kwa kadhi, ili huyu mume alazimishwe kumwingilia, na akikataa hilo aambiwe sasa muache, na akikataa hilo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala lizawji haqqan ala zawjatihi wa lizawjati haqqan ala zawjiha wa qala fi kitabihi alaziz walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili la somo la fiqhi, na tukiwa bado tuko kwenye babu nikahi, na tukiwa tuko kwenye maudhui ya haku zaujaini, ima hukuku zaujaini, haki za mume na mke. Walillahi alhamdu, tumezitaja haki za mume zinazo lazim kufanyiwa na mke wake, na hivi sasa tuko mwishoni mwishoni wa kuzitaja haki za mke zinazolazim kufanyiwa na mumewe, na lengo kuu ni kuziweka sawa ndoa zetu, ili kila mmoja katika wanandoa wawili ajue haki zake ni zipi hasa, ili aweze kuzitekeleza dhidi ya mwenzake, na ule mwenzake amtekelezee mwenzake vile vile. Na kwenye darsa namba 13 tulikuwa tunazungumzia haki hizo za mke kufanyiwa na mumewe, na hivi sasa tunaziendeleza haki zilizobakia vile vile za mke kufanyiwa na mumewe, na tukiondokea kwenye haki ya 8. Unasema haki ya 8 ya mke kufanyiwa na mumewe ni tamkinuhu min nafsiha, ni yule mume kujimakinisha kwa mke wake, kwa maana mume awe karibu na mke wake juu ya kumtekelezea haki zake za msingi kwenye swali zima la tendo la ndoa, kwamba ni haki ya mwanamume kulitekeleza tendo hilo la ndoa dhidi ya mke wake pale ambapo mke kahitaji kufanya hivyo. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin, na wale ambao watawaapa wake zao kwamba hawatowaingilia. Na mfano wa huyu ni yule ambaye kamuhama mke wake muda mrefu kwenye suali la tendo la ndoa, Tarabusu arba'ati ashhurin, ni kusubiriwa ndani ya miezi minne. Ndani ya miezi minne, fa infa'u, watakaporejea juu ya kulifanya lile ambalo wameliacha, nalo ni kumwingilia mkewe kwa yule mume. Watakaporejea, yani wakalifanya hilo baada ya kumwapa kwamba hatomwingilia na muda ukawa ni miezi minne kuendea mbele, au mwanamke kahamwa na mumewe kwamba mume hataki kumwingilia mke wake, pengine yupo au hayupo kwa muda huo wa miezi minne. Sasa mume akarejea kwa mke wake kulifanya tendo hilo ambalo mke analidai afanyiwe, basi fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu kwa dhulma ile ambayo mume kamfanyia mke wake na pengine kwa maksudi, basi Mungu atamsamehe. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim, na kama wataazimia kwa kutokufanya tendo hilo la kumwingilia mke wake zaidi ya miezi minne, wakaazimia kuwaacha, ndo kusudio lao, fa inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia juu hayo tena anajua. Fal ayatul karimatu, aya hii tukufu, manaatil halifa, imemzuia mwenye kuwapa ala tarki jimai zaujatihi, juu ya kuacha kumwingilia mke wake, wa huwa qadirun, na hali ni mwenye kuweza, ala an yatajawaza fi dhalika, wa huwa qadirun, na yeye ni mwenye kuweza, an yatajawaza fi dhalika arba'ata ashhurin, kuepuka yani kupitisha juu ya kuacha kufanya tendo hilo kwa mke wake, yani tendo la ndoa kwa miezi minne, kwamba imemzuia mwenye kuwapa juu ya kuacha kumwingilia mke wake na hali ya kuwa anaweza, imemzuia kupitisha miezi minne, liyulzama baadaha bijimaiha au bitalaqiha, ili baada ya hapo na mwanamke ndo atatakikana kwenda kushtaki kwa kadhi, ili huyu mume alazimishwe kumwingilia, na akikataa hilo aambiwe sasa muache, na akikataa hilo basi kadhi ataingilia kati na kumwacha mwanamke huyo kwa ajili ya kukinga ufisadi, yani zina isije ikafanyika kwa yule mwanamke ambaye miezi minne hajaingiliwa na mume yupo kamwapa hamwingilii, au kwa yule mume ambaye anamtelekeza mke wake miezi minne ima zaidi hajamuingilia na mwanamke anahitaji hilo. Kwa hiyo hapa tumeona watukufu wa Islamu kwamba haki ya saba ya mke kufanyiwa na mumewe ni yule mume kuwa karibu na mke wake kwenye suali la tendo la ndoa kila pale ambapo mke atahitaji kufanyiwa hivyo. Na kinyume cha hivyo kwamba mwanamme amekaa na mke wake hajamuingilia miezi minne na mke anahitaji hilo, basi haraka anatakikana mwanamke aende kwa kadhi, na kadhi atamuita yule mume, na akithibitisha kwamba kweli yeye mume hamuingilii mke wake, basi kadhi atamtaka amuingilie mke wake ili asije akasababisha yasiyotarajiwa, yani zinaa, ima amwache. Na kama atakataa, mimi simuingilii wala simwachi, basi kadhi ataingilia kati na atamwacha talaka moja ambayo haina rejea. Watukufu wa Islamu, tukiwa tunaendelea kidogo kidogo kwa lengo la kuweka wazi haki za mke zinazolazim kufanyiwa na mumewe, tunaona hapa tunayo haki ya nane. Tunaona hapa tunayo haki ya nane ambayo ni ikramu ahliha, ni yule mwanamme kuwakirimu ahli wa mke. Miongoni mwa mambo yaliyo ya wajibu kwa mume kumfanyia mke wake ni kuwakirimu watu, yani kuikirimu family ima wazazi wa yule mke wake. Na tunasema kwamba Yajibu ala zauji, ina lazim juu ya mume tauqiru ahliha, kwa thamini, yani kuwaheshimu ahli wa mke wake, wa rafu shanihim amamaha khaswa, na kuinua ile thamani yao mbele ya mke wake, hasa kwamba amthibitishie mke wake kwamba yeye anawathamini watu zake. Fala yuwabbihuhum wala yudhammihim, asi walaumu mbele ya mke wake wala asiwatukane. Wa hadha yazidu min mahabbati zawjati lizawjiha, na tendo hili la mume kuwathamini watu wa mke wake, yani family ya mke wake, huzidisha mapenzi kwa yule mke kwa yule mumewe. Kadhalika wa muamalati ahlihi bilmathali, na yule mwanamke huiga tabia ile njema, na yeye hufanya kama vile anavyofanyiwa na mumewe kwa watu wake, huwafanyia mazuri watu wa mumewe. Kwa hiyo fayakunu lifaqu badala min ashiqaqi, hapo sasa utakuwa ni muwafaka badala ya ikhtilafu, ima mizozo, wal ulfatu makana nafra, na patakuwa na muungano mzuri mahali pa kukimbizana, wal unsu makana alwahsha, na patakuwa na kizungumzo kizuri mahali pa upweke. Kwamba kila pale ambapo mume atajitahidi kutekeleza wajibu wake wa kuwathamini watu wa mke wake, basi linalotarajiwa na yule mke atajitahidi kuwathamini watu wa mumewe, na kwa hapa ndipo ambapo ule upendo utapatikana na malengo ya ndoa yatafikiwa. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuambia maswahaba zake, innakum sataftahuna Misra, hakika nyinyi mutakuja kuifungua miji mbalimbali ikiwemo mji wa Misri. Fa idha fatahtumuha, na mtakapoufungua mji huo wa Misri ukawa ni mji wa Kiislamu, fa ahsinu ila ahliha, fanyeni vizuri kwa ahli wa mji huo, yani kwa wakazi raia wa mji huo wafanyieni mazuri. Fa inna lahum dhimmatan wa sihra, kwa sababu wana ahadi maalumu na pia wana ukwe kwa upande wa mtume mwenyewe. Na akasema Mtume, fa ahlu misra hum asharu nabii, kwamba wake ni watu wa Misri hao ni wako wa mtume. Lianna Mariata min Misra, kwa sababu Mariata huyu mkewe mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu Maria yeye ni Misri. Wa hiya ummu waladihi Ibrahima, na huyu ndiye mama wa mtoto wake Ibrahim. Kwa hiyo hata mtume sallallahu alaihi wasallama kaashiria kwamba mwanamume anapooa ajaribu na ajitahidi kuwafanyia haki na kuwathamini watu wa yule mke wake, ili na yule mke aige tabia njema hiyo, na yeye awathamini watu wa mume. Kama tulivyoona mahimizo hayo kwa upande wa mke, ni lazima awathamini watu wa mumewe, kuanzia wazazi, kuanzia watoto, mke aliyekuwa naye kama anaukeweza, kadhalika mandugu wote, mababu, wajomba. Yule mwanamke aunganishe familia ile, wala isiwe ni sababu ya yeye kwenda kuiharibu familia ya mume. Watukufu wa Islamu, baada ya kutokana na haki hiyo, sasa tunaingia haki nyingine ya nane, nayo tunaona kwamba musaadatuha fi amaliha almanzilia, katika haki ya mke kufanyiwa na mume katika haki za mke kufanyiwa na mume wake, mojawapo ni yule mume kumsaidia mke wake katika kazi zake za nyumbani. Tunasema kwamba miongoni mwa haki ya mke kwa mume wake pia ni kumsaidia yule mume mke wake yule fi amaliha, katika kazi zake za nyumbani.
Na tunapenda hapa wanaume wafahamu vizuri zaidi. Miongoni mwa haki za mke kufanyiwa na mumewe ni yule mume kumsaidia mke wake kazi za nyumbani, kwa sababu wanaume wengi hudhani kwamba baada ya kuoa wametafuta mpishi, labda kama hoteli hivi siku zote iweko wazi, na hudhania kwamba wametafuta mtu wa kuwakamilishia huduma zote za mapishi. Unapooa usiwe na dhana kwamba wewe labda unatafuta mpishi, bali uwe na dhana na yakini kwamba unatafuta mshirika mweza wa maisha yenu na kuzaa watoto wema watakaokuwa ni msaada katika dini hii, kupata manufaa Waislamu na Uislamu wenyewe. Lakini siyo malengo ya kuoa kwamba unatafuta mpishi nyumbani, hapana. Bali kazi hizi zitakuwa ni nzuri na malengo ya ndoa yatafikiwa iwapo kazi hizi, yani huduma za nyumbani, zitakuwa zinafanywa kwa mashirikiano. Na kwa nini tuseme hivyo? Suilat Aisha radhiyallahu anha, aliulizwa mama Aisha miradhi Mwenyezi Mungu yeye, ma kana nabiyu yasnau fi baitihi, huyu mtume, hebu tuambie Aisha, hasa alikuwa anafanya nini huko katika kazi za nyumbani? Qalat, akasema mama Aisha, kana yakunu, alikuwa anakuwa mtume fi mihnati ahlihi, katika kazi za ahli zake nyumbani, tani khidmati ahlihi, alikuwa anafanya huduma za watu wake wa nyumbani, kwa maana mtume alikuwa anasaidia kazi za nyumbani. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, yafli thaubahu, alikuwa mtume anasafisha nguo yake, wayahlubu shatahu, anakama mbuzi wake, ni mtu wa kawaida. Wayakhdumu nafsahu, na anajihudumikia mwenyewe, sio kwamba kila kitu aletewe na mke wake kama ni bosi hivi. Hapana, mtume hakukaa nyumbani na wake zake kama ni bosi, bali alikuwa anafanya kama inavyostahiki, yeye anafanya na wake zake wanamfanyia, kwa maana walikuwa wakishirikiana. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine kwamba mtume kana yakhitu thaubahu, alikuwa akishona nguo yake. Wa yakhsifu nalahu, na alikuwa akishona viatu vyake. Wa yarkau dalwahu, na alikuwa akitengeneza ndoo yake kama imepasuka anatia kiraka. Wa yaamalu ma yaamalu rijalu fi buyutihim, na alikuwa mtume anafanya yale wanaoyafanya wanaume katika majumba yao. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kina baba, miongoni mwa haki yetu sisi kwa wake zetu ni kuwasaidia kazi za nyumbani, ili kama ni machofu basi tugawane, kama ni shida tugawane. Lakini wewe kama ni mume, iwapo utamwachia kazi zote mke nyumbani azifanye, utamwachia mke kazi zote za nyumbani afanye mithili ya punda, na ni za kila siku, ni ngumu, basi na wewe hutopata raha kwa mengine, kwa sababu utamtarajia mke huyu aitulize nafsi yako, hataweza wapi? Na akachoka, akigusa kitanda kalala, wajuzi amekufa kabisa. Kwa hiyo ili tusifanye dhulma sisi wanaume kuwafanyia wake zetu, basi tujitahidi kushirikiana, tuwe na ushirikiano. Mke anapika nyumbani, wewe kachukue maji kama kwa bega, kwa gari, kwa baskeli, kwa mikono, msogezee maji. Anafua, basi na wewe hebu kaa kitako baadhi ya siku, shiriki hilo. Na kama huwezi hilo, basi angalau mtafutie msaidizi, ili umkutie mke wako kidogo ana uchangamfu, ana furaha, wewe utakapokuja aweze kukuhudumikia kama ni mume, aweze kukufurahikia kama ni mume. Lakini iwapo ndugu zanguni wanaume tutawaachia kina mama kufanya kazi zote za nyumbani mithili ya watumwa au zaidi ya watumwa, kwa sababu kina mama, Mungu awasamehe makosa yao, Mungu awatie peponi, kazi wanazozifanya ni kubwa, ndogo ndogo, lakini ni kubwa. Na kama unataka kuhakikisha hili, basi wewe mwanamume pata siku mwambie mke wako apumzike, ili wewe upike chakula cha asubuhi, cha mchana, jioni, ufue, ufagie nje na ndani, Ukachukue maji alafu jiangalie jioni ikifika ukoje hasa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kupitia somo letu hili la fiqhi na muorodhesho wetu huu wa haki za wanandoa wawili, tukiwa kwenye haki hiyo namba 8 ya mume kumsaidia mke wake kazi za nyumbani, basi tuwaidhikeni, tuzinasihi nyoyo zetu ili tuwasaidie hawa kina mama wasiumie sana, wafurahie ndoa zao, kwa sababu bila ya hivyo ndo hivyo ni usingizi usioisha. Wewe mwenyewe hufikirii lengo la ndoa, kadhalika naye mwenyewe hafikirii lengo la ndoa. Na kwa upande mwingine wewe mwenyewe ndiyo utajidhalilisha kama ulivyomdhalilisha, utadharaulika, wala hutoisikia wala kuiona raha ya ndoa. Watukufu wa Islamu, baada ya kutokana na haki hiyo ya mke kufanyiwa na mumewe, kwamba mume kumsaidia mkewe kazi zake za nyumbani, tunayo haki nyingine ya 9 ya mke kufanyiwa na mumewe, ima mume kumfanyia mke wake. Haki hiyo ni ihtimalu ghadhabiha wa hafawatiha, ni yule mume kustahimilia ghadhabu za mkewe pale anapokasirika, amstahimilie kwa sababu ndiyo maumbile wenyewe. Wa hafawatiha, na ile mitelezo yake, kakosea kwenye neno, kateleza kwenye kitendo, kateleza kwenye mapishi, chumvi imezidi ima hamna, kakosea pengine kitoeleo kimeliwa na paka, tena ndo hivyo kama tunavyojua hali zao. Yajibu ala zauji, ina lazim juu ya mume ihtimalu ghadhabin wa hafawati zaujatihi, ni lazima juu ya mume kustahimilia ghadhab, yani pale mke wake anapokasirika kasirika kuja juu, kustahimilia na kuona hizi ndo hali wenyewe, na pengine ndo upendo wenyewe huo. Maana baadhi ya wanawake upendo wao ni ugomvi, ule ugomvi umeshamiri, kumbe ndo mapenzi wenyewe, hawajui penzi jingine isipokuwa kwanza mapenzi yao uanzie ugomvi mkali, pengine wakudaiana talaka ima wakupigana, halafu ndo uone matokeo yake. Sasa pengine na wewe una mke kama huyu, basi ni lazima juu yako wewe mwanamume kustahimilia ghadhabu, yani hasira za mke wako, wa hafawati wa zaujatihi, na yule mwanamume vile vile astahimilie mitelezo ya mke wake kwenye maneno, kwenye vitendo, kwenye mapishi. Fama minna min ahadin, kwa sababu hapana yoyote kati yetu sisi, illa walahu akhtaun, isipokuwa yeye binafsi anayo makosa. Fama minna min ahadin, hapana yoyote kati yetu sisi, illa walahu akhtaun, isipokuwa anayo yeye makosa. Fikiria hivyo, na wewe una makosa tele na mke anakustahimilia. Pengine wewe ni mvutaji wa sigara na sigara haipendezeshi, suwaki vipi, kula chochote kile, lakini mke wako unamkera sana na anastahimilia juu ya hilo. Pengine hata mkilala anakupa mgongo, lakini anastahimilia ili maisha yaende. Sasa fama minna min ahadin, hapana yoyote kati yetu sisi, illa walahu akhtaun, ila anayo makosa mbalimbali. Wa hadhihi tabi'atu albashari, na hii ndiyo tabia mwanadamu. Wa tabi'atu almar'a, na ndiyo tabia mwanamke, kwamba hana makamilifu, hana ukamilifu. Ili muishi basi ustahimili ghadhabu zake na mule anamoteleza kama ni binadamu. Na hayo yanakuwa kama fahamana lana Rasulullahi, ni kama vile ambavyo Mtume katufahamisha, rehma na amani shike juu yake, biqaulihi, kwa tamko lake, wastausu bin nisai, usianeni nyinyi wanaume juu ya kuwafanyia kheri wanawake. Wastausu bin nisai, na usianeni nyinyi wanaume juu ya kuwafanyia mazuri wanawake. Kwa nini? Mtume anasema vile vile, fa innal mar'ata khuliqat min dhilain, kwa sababu hakika mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Uangalie ubavu ulivyo umepinda. Wa anna awaja shay'in fi dhilai alahu, na hakika kilichopinda zaidi kwenye ule ubavu Ni kile kilicho juu yake, yani ulimi wa mwanamke umepinda zaidi kuliko huo ubavu. Hauwezi kunyosha maneno siku zote, ila kuna siku ulimi huo utakuchoma mshare. Afadhali kupigwa mikwaju. Neno atakalokuambia mwanamke hukutarajia wala hukudhania. Lakini Mtume anasema in dhahabta tuqimuhu, kama utakusudia kuweka sawa huo ubavu uliopinda, ndo huo ulimi wa mwanamke unashabihishiwa hapa, ndo haunyooki ukazungumza mazuri siku zote kwa mumewe. Sasa rudi kwenye ubavu, in dhahabta tuqimuhu, ikiwa utakusudia wewe mwanamme kuweka sawa ulimi wa mwanamke, nini ubavu wa mwanamke, kasatahu, utauvunja. Kwa maana mwanamke kama utataka afikie 100% ya kukufanyia mazuri kama unavyotaka na aelekee kama unavyotaka, utafika kumwacha. Lakini kukaa sawa hakai sawa. Kwa hiyo na ubavu na ufanywa utakavyofanywa, lakini kukaa sawa haukai sawa. Wa in taraktahu lam yazal awaja, na kama huo ubavu utauacha kwa sababu umepinda, ukasema asiufanyi lolote, hautaacha kuwa ni wenye kupinda. Kwa maana na mwanamke hata ukisema sasa namwangalia tu na jeuri yake, simwambii lolote, simtajii la Mungu wala la Mtume, kupitia maneno machafu anayokueleza, anayokufanyia na matendo machafu, ukasema sasa kwamba ninamwangalia tu, basi fahamu kwamba hatoacha kuwa na tabia hiyo. Tabia yake ndiyo hiyo hiyo, kwa sababu huo ni ulemavu wa kurithi kwenye ubavu. Sasa Mtume anarudi tena kusema istausu binnisai khaira, usianeni nyinyi wanaume kwa hawa wanawake kuwafanyia mambo ya kheri. Wana udhaifu mkubwa, lakini ndo hatuna budi tuwe nao, hatuwezi tukawakosa. Lakini bila subra basi huwezi kuishi na mwanamke, kwa sababu tabia zao ndizo hizo Mtume alizozieleza kwamba wameumbwa kutokana na ubavu, asili hiyo iliyopinda, na katika ubavu huo kuna kitu kiko juu ya ubavu kimepinda zaidi, na wanazuoni wamesema ni ulimi. Sasa kadiri ya vile ambavyo utakusudia kuweka sawa ubavu na asili umepinda, utauvunja. Na kwa maana kadiri ya utakavyokusudia ule mwanamke kumweka sawa kiulimi, basi utafika kumwacha hakai sawa. Na kama utasema huo ubavu unauacha, usiurekebishi kwa vile umepinda, ndo ule ulimi wa mwanamke, ukasema humwambii lolote lile, basi hataacha kuwa ni mwenye kupinda, kama vile ambavyo ubavu hautaacha kuwa ni wenye kupinda, kwa sababu ndiyo maumbile asilia. Lakini istausu binnisai khaira, usianeni nyinyi wanaume kuwafanyia mazuri akina mama pamoja na udhaifu wao. Sasa watukufu wa Islam, tunasema kwamba wa hadha alhadithu, na hadithi hii tuliyoisoma ambayo Mtume anawataka wanaume wahusiane mazuri kuwafanyia wanawake, mazuri ya kuwafanyia wanawake, dalla, imefahamisha hadithi hii ala anna almar'ata tuqawamu, kwamba mwanamke huwe kwa sawa, kwamba usimwache tu kwa kuwa hanyoki ukamwachia kila analolifanya humwelekezi, kila analolisema humwelekezi, hilo itakuwa ni kosa. Lakini hadithi inafahamisha kwamba ala anna almar'ata tuqawamu, mwanamke huwe kwa sawa, walakin tuqawamu birifqin, lakini huwe kwa sawa kwa upole, kwa sababu upole ndio unaupamba kitu. Pale anapokosea kiulimi, basi tumia busara zako zote, msubiri pale ambapo keshapolea, shetani keshakimbia kidogo, basi mwite, mwambie kwamba kile ulichokifanya pale kidogo kilikuwa kimekwenda kinyume na sheria. Tena utatumia busara zako, huenda Mwenyezi Mungu akakusaidia ukafanikiwa. Lakini kama utafanya papara papo kwa papo, basi kuharibikiwa ni karibu zaidi kuliko kufanikiwa. Lakini hadithi inafahamisha kwamba mwanamke huelekezwa, huwekwa sawa, lakini huwekwa sawa kwa upole, kwa busara. Wakala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama li Aisha, takumwambia mama Aisha radhiyallahu anha, amwiradhi Mwenyezi Mungu, inni la a'lamu, hakika mimi ninajua, idha kunti anni radhiyata, pale utakapokuwa Aisha umeridhika na mimi, yani umefurahi, wa idha kunti alayya ghadhiba, na utakapokuwa pale umekasirika kwangu mimi. Na kujua Aisha unapokuwa umefurahi kwangu na umechukia. Qalat, akasema Aisha, fakultu, nikasema kumwambia Mtume, min aina taarifu dhalika, umeyajuaje hayo Mtume? Faqala, akasema Mtume, amma idha kunti anni radhiyatan, ama Aisha utakapokuwa kwangu mimi umeridhika, yani umeridhika na mimi, fa innaki taqulina la wa rabbi Muhammadin, unapoapa unasema siapi kwa Mola wa Muhammad. Wa idha kunti alayya ghadba, na utakapokuwa umechukia kwangu mimi, kulti, unasema la wa rabbi Ibrahima, siapi kwa Mola wa Ibrahima. Unatumia lugha hiyo. Kwa hiyo fayambaghi lirajuli, inatakikana kwa mwanamme an yuraiya hadha alkusura, achunge mapungufu haya. Inatakikana kwa mwanamme achunge mapungufu haya, wayaghudha tarfa an baadhi akhtai zauja, na apuzilie mbali yale makosa ya baadhi ya mke wake, afumbe macho, yani afumbe jicho kama hakuona hivi, an baadhi akhtai zauja, kwa baadhi ya makosa ya mke. In lam yakun fihi ikhlalun bi shar'i llahi, kama hapakuwa ndani yake kosa lile linaharibu sheria ya Mungu, linaharibu haki yake tu, basi mengine yastahimilie kidogo, kwa sababu kasoro nyingine za kina mama ni za kila siku. Kwa hiyo angalau ndani ya wiki moja mwambie mara mbili, mwambie mara moja, puuzilia wiki moja kama umesahau, usifanye haraka. Wala yattakhidh hadha alqusura sababan litanin fi shakhsiyati almar'a, wala asifanye yule mwanamme mapungufu haya kuwa ndiyo sababu ya kutia ila utu wa yule mwanamke, awil intiqasi min qadriha fi kulli hinin, au kuyafanya mapungufu haya ya mkewe ni kasoro ya thamani yake, kwamba hana thamani kila wakati, hata bali afikirie vizuri. Walyatadhakkara, na akumbuke yule mume, kaula nabii sallallahu alayhi wasallama, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, la yafrak mu'minun mu'minatan, asimbughudhi, yani asimchukie kupita kiasi muumini mume muumini mwenzake wa kike, kwa maana mume asimchukie kupita kiasi mke wake. In kariha minha khuluqa, pindi kachukia kwa mwanamke yule tabia fulani hivi, basi radhiya minha akhara, ataridhia kwa mwanamke yule yule tabia nyingine, kwamba almar'atu lan tastaqima laka ala tariqa, ujue wewe mume mwanamke kwako hawezi kudumu kwenye njia moja. Yawezekana huyo mke wako ana mapungufu, pengine ni mkali, lakini ni mkali wa mdomo tu, ni mkali wa mwingine. Pengine ni mvivu, sawa, wa kupika, wa kufua nguo zako na hata za kwake, lakini sio mvivu kwa mambo mengine. Sasa hivi mambo ndivyo yalivyo, kwamba yule mwanamme ili ndoa yake idumu, basi ni lazima astahimilie yale baadhi ya kasoro za mke wake na kumrekebisha kwa busara. Na pale ambapo kafanyiwa mabaya na mke wake ya vitendo, ya kiulimi, akumbuke mke wake yule ana mazuri, wala hana matarajio ya kuyapata pengine ayakosapo mazuri yale kwa mke wake yule. Kwa hiyo kinyume cha hivyo, wanawake wote mtu atawamaliza, kwa sababu tabia yao inakurubiana na mara nyingi inalingana. Na hata uoe mwingine utapata hili kwa huyu ni mzuri, kwamba analiweza vizuri, lakini kuna zuri jingine analo yule mwenye maneno machafu, au yule mvivu, au yule uliyembeza kwa sababu tu pengine hajakupendeza kwa sura au kwa tabia fulani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema juu ya hadithi hiyo, la yafrak mu'minun mu'minatan, asimchukie kupita kiasi mwanamme yule mke wake, inkariha minha khuluka, iwapo watakuwa amechukia kutokana na mwanamke yule tabia fulani, basi hebu na afikirie kwa upande mwingine, radhiya minha akhara, ataridhia kwa mwanamke huyo huyo mambo mengine. Haya yako wazi, wewe kama ni mwanamme basi fikiria tu, utaona hayo aliyokusudia Mtume. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo kaipokea Imamu al-Bukhari. Sasa tunasema fa fi hadha al-hadithi, basi katika hadithi hii isharatun, pana maashirio ila adami bughdhi zawji li zawjatihi, juu ya kukosekana yule mume kumbughudhi, yani kumchukia vibaya mke wake, bilkullia, kwa ujumla, bali asimchukie kwa yote, kwa sababu ni binadamu huyo, anayo mazuri mengine. Mimma yajaluhu yufariquha, kwa yale atakayomfanya yeye amuache tena. Bal alaihi, bali ni lazima juu ya mume, in hadatha minha taksirun, pale yatokezeapo, pale yanapotokezea kutoka kwa mwanamke yule mapungufu, yani dosari, ayandhura ila aljanibi alakhari, aangalie upande mwingine, min akhlaqiha alhasanati, katika tabia zake nzuri, fayaghuddu tarfa, kwa hapo sasa atainamisha jicho lake, ima ainamishe jicho lake, an sayiatiha, kutokana na yale makosa yake, wayatadhakkara, na akumbuke hasanatiha, yale mazuri yake. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ni muhimu sisi wanaume tukayakumbuka hayo na tukajikosoa kwa pale tulipokosea, tukajikosoa kwa pale tulipokosea. Kwa hiyo hiyo tuliyosoma ilikuwa ni haki ya mke kufanyiwa na mumewe, ambayo tumeiona haki hiyo ni yule mwanamme kustahimilia ghadhabu za mke wake na mitelezo yake anayoteleza yule mke kwenye vitendo, kwenye maneno, kwenye mapishi na kadhalika, kwamba kuna baadhi ya mambo ayastahimilie iwapo tu lile analolistahimilia halitii kasoro dini. Maana isije ikawa mke wake ni mzinifu au ana tabia nyingine ambazo ndo za kumwasi Mungu bayana, alafu akasema namstahimilia, nimemsikia shekhe kwenye redio kwamba wanawake tuwastahimilie. We utakuwa dayuthi. Fahamu vizuri hivyo. Unastahimilia yale yaliyokuwa ni ya haki zako kutokufanyiwa ipasavyo, yani kukaa kuna kasoro kasoro, na kuyakumbuka yale mazuri ya mke wako ili ndoa yenu ipate kudumu. Watukufu wa Islam, haki ya tisa ya mume kumfanyia mke wake, haki ya tisa ya mume kumfanyia mke wake ni muraatuha idha maridhat, ni yule mwanamme kumchunga mkewe wakati anapoumwa, ni yule mwanamme kumchunga mke wake wakati anapoumwa. Kwa nini? Lakad ghaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu an ghazwati Badrin. Uthman ibn Affan alikuwa hayupo yeye, kwamba hakuhudhuria kwenye vita vya Badri, lianna zawjatahu Ruqayyata binta Rasulillah, kwa sababu mke wake Ruqayya binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama kanat maridha, alikuwa ni mgonjwa. Na Mtume akamwambia Uthman, aqim maha, kaa pamoja naye usimtelekeze, kwa vile anaumwa. Kaa na mkeo, mpe msaada, muonyeshe utu kama vile ambavyo yeye anakuonyesha utu. Wala ka ajru, na wewe una malipo, man shahida badran wa sahmahu, ya yule aliyekuwa atashuhudia vita vya Badri na hisa yake. Na ndiyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama Kwenye vita vile alipogawa ngawira zile, yani ghanima, basi na Uthman alifanyiwa fungu lake na amepata ujira kama ule waliopata wale wapiganaji wa vita vile vya Badri. Kwa hiyo tunaona kwa tukio hili, ima hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba katika haki ya mume ni kuchunga maradhi ya mke wake, awe pamoja naye kwa sababu ndiyo mpenzi wake, rafiki yake mkubwa. Kwa hiyo kwenye magonjwa wawe wagonjwa wote, kwenye furaha wafurahi wote, kwenye huzuni wawe na huzuni wote, kwa maana ampe msaada, akae naye asimtelekeze, ambapo hapana ulazima wa kumkimbia kutwa ima wiki moja ima mwezi zaidi ya mmoja, bali awe karibu naye pale atakapokuwa anaumwa. Kadhalika haki ya inayofuata, haki ya 10 ya mume kumfanyia mke wake, tunaona ni musaadatuha idha kanat maridha, kumpa msaada anapokuwa ni mgonjwa, au fima thakula alaiha, au pale atakapokuwa kawa mzito tukachoka, au inda alhamli, au wakati wa kuwa na mimba, au inda alwadhi, au wakati wa kuzaa, kwamba inatakikana mwanamme awe karibu zaidi na mke wake kumsaidia kwa sababu ya hali yake ile, ni mgonjwa au kachoka sana au ana ujauzito au kazaa, basi ajitutumue kidogo kusaidia shughuli za nyumbani. Wa hadha laisa aiban, na hii mume kumsaidia mke wake anapokuwa mgonjwa au kachoka au ana mimba au kazaa siyo aibu, wala naqsan, wala siyo kasoro, fi rujulati rajuli, katika uganadume wa mwanamme. Fi rujulati rajuli, katika uganadume wa mwanamme hakuna kasoro yote kwamba ndo labda kesho ataamka na matiti kwa sababu ndo amekuna nasi, au kesho ndo ataamka akabadilika maumbile yake ya kiume kapata ya kike kwa sababu alikuwa anafua nguo za mke wake alipokuwa anaumwa au alipochoka au alipokuwa na mimba au alipokuwa kazaa. Hamna kasoro juu ya hilo, utakuwa mwanamme vile vile. Na wa innama huwa almuru'atu walkaram, na kufanya hivi kwa yule mume kuwa karibu kumsaidia mke wake ndiyo ustaarabu na ukarimu, warahmatu washafaqa, na huruma na upendo. Wa man lam yarham la yurham, na yule ambaye hana huruma basi hahurumiwi. Na wanaume wengi tumekosa hiyo huruma, tuambizane ukweli ili tufanye marekebisho. Wanaume wengi tumekosa huruma kwa wake zetu, hatuwasaidii. Fakad qala nabiyu, hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, arrahimuna yarhamuhumullah, wenye huruma, wenye kurehemu, yani wenye huruma Mungu atawahurumia. Irhamu ahla al-ardhi, wahurumieni walio ardhini. Yarhamkum ahlu samai, watamhurumieni nyinyi wale walio mbinguni. Yarhamkum ahlu samai, watamhurumieni, yani watamrehemuni walio mbinguni. Malaika wataombeeni dua za kheri. Rawahu al-Hakim, amepokea hadithi hiyo Imam Hakim. Na mwisho wa inda al-Bukhari, na kutoka kwa Imamu Bukhari, anna al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, kwamba Aswad ibn Yazid an-Nakhai saala Aisha, yeye alimuuliza Aisha radhiyallahu anha, Mtume alikuwa akifanya nini huko nyumbani? Kama tulivyoona hapo nyuma, Aisha akajibu kwamba kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa anakuwa kwenye kazi za wake zake, yani huduma, anawasaidia kazi. Wa idha samia al-adhana kharaja, anaposikia adhana hutoka, kwa maana unapofika muda wa swala anatoka kwenda kuswali. Kwa hiyo na sisi wanaume tunapokuwepo nyumbani, basi tukurupuke kidogo, tuwasaidie wake zetu shughuli ndogo ndogo, ili wajisikie raha na ladha ya kuolewa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kulingana na muda wetu ulivyo kwa leo tutaishia hapa. Tunawashukuru wale wote waliokuwa wakitufuatilia mwanzoni hadi mwishoni, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, ayatengeneze majumba yetu yawe ni majumba yenye kheri.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa barakatuhu. Wa barakatuhu. Wa barakatuhu. Wa barakatuhu.